Moja miongoni mwa trending stories kutokea visiwa vya marashi ya karafuni pamoja na picha ambazo zimeenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha nyumba ikiwa imekamilika na chini ya geti la nyumba iliyokamilika basi pamepitishwa ukuta. Tulikuwa pamoja nawe tukakusogezea taarifa hizi zote, ikiwa kuanzia pale alipofika DC, baada ya DC naye akatoa maelekezo, akaja naibu waziri naye pia alitoa maelekezo, lakini pia tulikuja tukazungumza na Bwana Osama ambaye alitueleza kuhusiana na kile ambacho kilimpelekea yeye mpaka kufikia kujenga. Hatimaye tulikusogezea taarifa ya Bwana Osama akiwa anabomoa. Leo Riyadh TV Online ZNZ imetinga tena katika eneo hili, ikiwa kama unavyoona mafundi wakiwa wapo kazini. Ile nyumba ambayo ilikuwa ina geti na imepitishwa ukuta chini yake, mafundi wapo kazini wakiendelea na zoezi. Naonekana kuna kubomolewa alafu kuna kujengwa. Nini hasa ambacho kimetokea hapa? Lakini hata pia tukiangalia upande wa pili hapa palikuwa na geti kama tulivyoona pale mwanzo, ambapo ukuta wa mwanzo ulikuwa umepita hapa na umeshabomolewa, lakini geti hatulioni na ndani tunaona ukuta. Nini ambacho kinaendelea hapa? Ungana nami na Ridhwani Sharifu kuanzia mwanzo hadi tamati kufahamu undani hasa wa kile ambacho kipo katika eneo hili.
Hichi kiwanja mmeuziwa, na baada ya kuuziwa na stakabadhi zote, baada ya kuuziwa nikajenga, na baada ya kujenga yule bwana nilichimba kisima akanionyesha mipaka yangu. Baada ya kunionyesha mipaka yangu, na mie nikarizia na fundi wangu kama mle alimokusudia kunionyesha, ikabidi mie nikapita mle mle. Baada ya kupita mle mle, baada ya muda kuweka geti, sasa naweka geti, akawa yeye na complain kuhusu geti nisiweke upande wa kule, hakuna njia. Mimi nikamwambia huku upande huu najua mie kuna njia, na hii njia imetoka ni mbali. Kwa hivyo mie kujiridhisha kwangu, ikiwa serikali itaachia kuwa hapana njia, mie geti nitabadilisha, nitaweka upande mwingine ambapo nilipokusudia na we mwenyewe nimekwambia. Lakini kama itakuwa weye unataka lazima mie nizibe hapa, siwezi kuziba kwa sababu najua ni bado hii ni njia. Nitakutizama mpaka utapojenga. Ukisha kumaliza kujenga, najua huyu keshaachiwa kwa sababu keshapata sheria. Kwa hivyo mie baadaye nitabadilisha geti langu tu.
Osama yeye alikuwa na madai ya kusema kwamba labda alikupa kiwanja, makubaliano kidogo ambayo hajaenda sawa. Hili likoje?
Alitaka kuniuzia kiwanja sehemu kidogo ndogo, maana yake pale alipokusudia kunipa, nimechimba kisima, akanambia pita hapa. Sasa kuna sehemu ambayo ilikuwa ina kona katika bikoni yake, akanambia chukua hapa uzibe katika ukuta unanilia njia. Nikamwambia mie sitoweza kuiziba njia kutokana mie ninajenga nyumba yangu, sijengi nyumba yako. Kwa hivyo utapotaka kuziba njia, ziba mwenyewe, mie ninapita eneo langu ambalo nililopata katika kiwanja changu ndo nitamopita. Sasa kuna kiwanja kidogo kule chengine, kile nilimwambia mwanzo aniuzie. Kuna kumwambia aniuzie, nkawa yeye akanambia nitafutie kiwanja mtaa huu huu. Nikakitafuta kiwanja, kiwanja nilivyokitafuta kinauzwa milioni karibuni 15. Nikasema milioni 15 siwezi nikakununulia kiwanja na wakati hichi kinapita katika njia. Siwezi nikanunua kiwanja na hichi kinapita katika njia. Kwa hivyo kumwambia vile, nikamwambia bwana, kiwanja kimeshinda, kwa hivyo jenga mwenyewe unavyotaka.
Ndio, sasa
Jenga mwenyewe unavyotaka. Ukisha kujenga mwenyewe unavyotaka na hii njia ikisha kufungwa, basi mimi nitabadilisha geti langu, yatakuwa yameisha. Halmashauri wakatuambia, tulikuwa mimi na Usama, wakatuambia jambo hili swala lenu tayari waziri keshaamua, kwa hivyo si hatuna maamuzi, nendeni ardhi. Yeye akenda kwa wakati wake na mimi nikenda kwa wakati wangu. Baada ya kwenda nikakutana na waziri yule, naona ndo naibu yule.
Naibu waziri.
Kwenda pale yeye ndo akanielekeza na akanambia, bwana, itabidi uvunje na tutakupa survey wetu, atakutilia alama, na akantilia alama. Ndo sasa hivi naendelea kuvunja.
Na kujenga ndani, kwa sababu nimeoneshwa mle ambamo nipite ndani.
Unadhani nini kilikosekana hapo?
Kulikosekana makubaliano. Makubaliano yalikuwa sio mazuri basi. Na mie niliponunua nimewaona majirani wote, na pamoja na alioniuzia na walionionesha hichi kiwanja ni majirani vile vile, kuwa kama kile umekikosa nunua kiwanja hichi. Kwa hivyo sikuwa mie na ukorofi ambayo wowote, na mie kama nilikuwa ukorofi nisingejikubalisha yeye akanipimia kamba na fundi wangu kuwapita humu. Kwa hivyo mie sina matatizo yoyote isipokuwa hili Mungu kashalipitisha. Kwa hivyo wakati tayari lishapita, maisha yaendelee. Na mwisho wa habari, kile kiwanja kidogo alichotaka kuniuzia pale patakuja kupandwa mti wa kiasi ambao sio wangu wala sio yule bwana, ni wa serikali.
Sawa sawa.
Kikubwa nilichopendekeza nikamwambia sifundishi, lakini upandwe mti ambao utakaokuwa hauji kutukera kama muembe au mti utakaokuwa mkubwa.
Ndio.
Hicho ndo kikubwa nilichoomba.
Okay, sawa. Nyinyi mmeridhika na maamuzi hayo?
Mie nimeridhika, sijui mwenzangu, lakini mie nimeridhika wakati maamuzi yametolewa na serikali.
Ndio.
Mie nimeridhika, siwezi
Licha kwamba kiwanja chako kimebidi ukikate.
nikikate. Nimeridhika kwa sababu ni maamuzi ya serikali, na mie siwezi kuutoa utashi wangu na wakati serikali ishaniamulia vile ambavyo pengine kuna usalama zaidi mbele yangu. Namuomba Mungu hili suala iwe changamoto kwa wengine, ambayo ni sehemu ambazo kama hizi tunazojenga kuna mambo chungu nzima ya kijamii, kwa sababu leo pale pangezibwa panaingia moto, kwa hivyo nyumba zote za hapa zinaungua. Anakufa mtu, unashindwa kupita nayo sehemu ambayo iliyokuwa ya urahisi, inabidi lazimu upite masafa marefu, au anaumwa mtu. Yote ni changamoto ambazo za kijamii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo na mie nimejikubalisha kwa kubomoa, niko roho yangu iko razi kutokana na huduma za kijamii, kwa sababu mie naweza nikajenga na nisifike popote, nisikae nikafa, ambapo nimekufa hapana njia, watu waje wahangaike au pengine wavunje nyumba kwa mujibu watu wapate sehemu ya kupita.
Razi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo mie serikali kama ilivyoamua nimeridhika. Ni hayo tu yangu. Kwa kukaa mie na yeye hatujakaa
Sababu ya pirika.
kwa sababu ya pirika na kwa vile hatujaonana, lakini mie sina tatizo kwake yeye taimu yoyote, ni binadamu.
Sawa.
Atapoamua kuwa hili limekwisha kwa roho ya kibinadamu sawa, lakini atapokuwa yeye bado ana kitu ndani ya nafsi yake, mie siwezi kujua.
Uko sawa.
Mimi namwachia Mungu, hilo ndo kubwa langu.
Sawa.
Lakini mie taimu yoyote niko tayari kwa lolote atalo, kama kuna suluhu ya kibinadamu mie sina tatizo.
Sawa.
Haya ndiyo maamuzi ya serikali. Nikiripoti kutoka eneo hili la Fuoni Jitimai. Kama tunavyoona, njia imekuwa rasmi sasa na tayari wananchi wanapita. Huyu bwana mkubwa na kupisha njia kama ilivyokuwa kawaida, lakini pia mwenye nyumba hii naye pia imeamriwa abomoe ili mradi ipatikane njia kwa ajili ya matumizi ya kijamii. Naitwa Ridhwani Sharif, sina la ziada kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mpya. Lakini pia hebu niandikie komenti yako kuhusiana na sakata hili tangu lilipoanza mpaka hapa lilipofikia.